بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم، في هذه الدروس الياقوت النفيس تكلمنا في الدرس الأخير عن الوكالة، وكنا في الحقيقة أما بالنسبة للمتن قد انتهينا من المتن، sio? Allahumma kuna masala mawili matatu tulisema tutagusia kabla ya kuingia kwenye iqrar. Yule muwakkal ambaye ni wakili yule, sio? Muwakkal ambaye ni wakili, yajuzu lahu an yatasarrafa lakini bishurut. Yajuzu lahu an yatasarrafa bishurut. Yani mathalan wakaltuka litabi' dukani, ana duka akhi, nikakwambia bwana, angalia hivi vitu vangu hapa uza. Kwa hivyo nimekuwakilisha ufanye nini? Uze. كيف يبيع هذا صاحب الدكان؟ توجد أشياء كثيرة لابد أن تتعلموها أو لابد أن تعلموها. Umepewa duka uuze, wewe sio uza badili ya mtu. Kwanza utauza namna atakavyokuambia. Akwambia bwana uza kwa shilingi 100, basi uza kwa, hata kama faida ni kidogo, faida ni nyingi, hata kama yeye amekwambia uza kwa shilingi 100, uza kwa shilingi 100. Lao atakwambia uza kwa bei utakayo, uza kwa bei utakayo. Sawa? Hii ni ikiwa yeye mwenyewe atakubainishia. Hakadha tatasarraf, wazi hadha. Lakini in lam yubayyin lak, yeye amekupa tu bwana, aitwaje, ili duka langu uza. كيف تتصرف؟ كيف تبيع؟ اولا لا بد ان يبيع بثمن المثل او اكثر. لا بد ان يبيع بثمن المثل او اكثر. الشرط الاول يعني في التصرف أن يبيع بثمن المثل أو أكثر. أن يراعي في كل شيء، أن يراعي مصلحة الموكل، أن يراعي مصلحة الموكل. Kwanza uuze kwa bei ile ya kawaida ya sokoni, kisha pili, lazima katika tasarufu yoyote aangalie maslahi ya nani? Maslahi ya muwakkil. Kila wakati lazima aangalie maslahi ya muwakkil. Yani auze, mfano kuna bidhaa mbili zote sawa, yani kitabu kwa kitabu, kuna kampuni mbili mfano, yeye ni bora auze ile kampuni. Yani akiuliza bwana nataka kitabu, haya nataka gani? Chochote katika hizo madaftari mbili, wewe uza ile ambayo huwa bidhaa haiendi sana, manake ndio maslahi ya nani? Ya muwakkil. Kwa hivyo an yatasarrafa wa yura'iya maslahata almuwakkil. Haya, wa an yabi'a binaqdi albaladi, wa an yabi'a binaqdi albaladi. Tafahamun maana naqdi albalad? Wa an yabi'a binaqdi albaladi, auze kwa currency, kwa nakdi ya ule mji, kwa ile currency ya ule mji. Hapa Kenya sisi tunatumia nakdi gani, currency gani? Kenya shilling, sio? Sije ukauza wewe kwa Yemen rial. Amekuja mtu dukani pale akamwambia bwana nataka kitu fulani. Shilingi ngapi? Shilingi 100. Ah bwana mimi sina 100 lakini nina dola 10. Haiswi. Ufai kutasarrafu hivyo. Ufai kufanya nini? Kutasarrafu hivyo. Haya. Aha, wala yajuzu an yabi'a ajalan. La yajuzu lahu an yabi'a ajalan. Na hii yatokea sana. Ufai kuuza baba kwa deni. Ufai kuuza kwa deni, si yako mali yale. Yaani amekuja mtu, bwana Chuma amepewa duka na Ahmad. Ahmad amwandika Chuma, ndio Chuma yuauza. Mimi nikaenda pale, bwana nataka kitabu cha sharhi ya Yaquti.
Lakini bwana sina pesa nitakulipa baada ya mwezi, haifai yule akubali, isipokuwa ikiwa alomwakilisha, yani almuwakil akiridhia. Almuwakil akamwambia bwana ruhusa bwana, uza unataka, marhaba. Ama tu hivi hivi yeye mwenyewe kutoka kwenye kichwa chake akasema ati ndio biashara iende, haifai, haram, ma yasih aslan. Sawa. Kisha alwakilu aminun, alwakil aminun, yani yaduhu yadesh يد أمانة. المفترض هذا موجود عندكم في متن الغاية، هات نيون. الوكيل أمين في تصرفه. يقول لك الشيخ هنا الوكيل ndio hapo kwenye matni, والوكيل أمين فيما يقبضه وفيما يصرفه ولا يضمن إلا بالتفريط أي التعدي. Wakili yaduhu yadu amana, yaduhu yadesh yadu amana, والمراد بكون يده يد amana eh, si eti halipi. Ikiwa hajafanya makosa basi afanye nini? Halipi. Mashaallah, ameondoka jioni, amefunga duka na kufuli. Usiku kuna vyuma vimekuja wakaiba. Asubuhi kija huwezi kumlaumu yule mtu. Yaduhu yadu amana, na yeye alifunga kama inavyostahili kufunga. Lakini la chuma kimekwenda kuswali adhuhuri, kisha ameacha duka wazi. Tafikiri uko zama zake na Saidina Umar bin Abdul Aziz, amewacha duka wazi. Akwambia unajua mimi najua hapa wote Waislamu, utatii, atalipa bali atadhamini. Lakini alwakilu aminun, na akisema bwana hii mimi nimeiuza kwa shilingi 100, umempa vitabu labda ni shilingi 100, lakini vinaweza kuuzwa mpaka labda 150, lakini bei yake ya kawaida ni 100. Yeye akaja akauza, kisha ukija kumwambia mbona hiyo mnipa 100, naweza kuuza kwa 150, akwambia mimi nimeuza kwa nini? Kwa 100. Anaaminika, anaaminika. Fahuwa aminun fima yakbidhuhu, anaaminiwa kwa kile alicho nini alichokabidhi. Wa huwa aminun fi ma yasrifu, na pia anaaminiwa kwa ile tasarufati zake. Tamam. Hadhi almas'ala athania. Kwanza tumetaja namna ambavyo anatasarrafu wakili. Pili tukataja je, yeye ni amin ama ni dhamin, yani yaduhu yad amana ama yad dhaman. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha masala ya mwisho ni kuwa alwakala jaizatun min at-tarafaini, hadha wadih. Alwakala jaizatun min at-tarafain. Naam. Fa tanfudhu at-tasarrufat, yajuzu yani li ay waqt fasakhu alwakala. Wakati wote mtu anasema mimi fasakh, isipokuwa ikiwa italeta madhara. Mfano Idris ana duka akampa wako ndo nani? Wakili. Mwamjua tena yule mara huwa sitaki tena bwana, kwa nini nini? Akachoka mzee. Wakati wote wako anaweza kumpigia bwana, angalia mimi nimefunga, yani nimevunja nini wakala, marhaba, haina neno. Isipokuwa ikiwa yule akisema bwana, angalia mimi siuzi tena, kutakuwa na madhara fulani pale, labda kuna tomato zenyewe zenda kuharibika, zafaa kuuzwa leo le. Huyu akasema bwana, angalia mimi siuzi tena. Mwambia huyu akifanya vile zile tomato zitafanya nini? Ziharibika. Apewe ruhusa mzee, lazima angoje mpaka zile ziuzike, yani kusiwe na madhara. Almuhimu, manake za kuwa wakala nyingine za kuwa labda huyu ameniandika mimi kazi, hebu nibebe mzigo, yani ameniwakilisha, sasa tumenipa wakala, ameniwakilisha mimi nibebe mzigo, kambebea yeye akaenda kwa gari, mimi nikapanda matatu. Kwenye matatu katikati ya safari mimi nikasema fasakhtu alwakala, nimefasikh wakala. Ule mzigo mkiwacha pale utafika salama kweli? Haiswihi. Kwa ajili almuwakkil atatadharrar. Tumeelewana? Falwakala aqdun jaizun min at-tarafain. Falwakala aqdun jaiz, leta tukisoma iqrari labda. Falwakala jaizun min at-tarafain. Tamam. ثم الآن ننتقل إلى الإقرار. الإقرار فصل في الإقرار. Asema Sheikh rahimahullah ونفعنا الله بعلومه في الدارين. الإقرار هو ni mlango wa nini? Wa iqrari.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Al-iqraru lughatan al-ithbat. Al-iqraru lughatan al-ithbat. Iqrari nini? Sasa ile sema ni kukiri. Kukiri kama umekiri umekosea, umekiri kuwa mtu anakudai, umekiri. Ile inaitwa kukiri, umekubali. Iqrar ni kukubali. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema Sheikh al-iqraru lughatan al-ithbat. Al-iqraru lughatan al-ithbat. Iqrari kilugha Kiarabu ni nini maana yake? Ni al-ithbat, kuthibitisha. Rakizu. Al-iqraru lughatan al-ithbat wa shar'an ikhbaru ash-shakhs bihaqqin alayhi. Ikhbaru ash-shakhs bihaqqin alayhi ni mtu kueleza. Ikhbaru ash-shakhs ni mtu kueleza, bihaqqin, kueleza kuhusu nini? Kuhusu haki alayhi ambayo yanadaiwa. Rakizu. Haki juu yake yeye, ima haki anadaiwa yani ya mwanadamu au ya Mungu. Tutakuja tutabainisha hizi zote, maelezo marefu. Ikhbaru shakhsi bihaqqin alayhi, ama unaweza kueleza al-ikhbaru bihaqqin alayhi lighairihi. Rakizu, rakizu huna. Al-ikhbaru bihaqqin alayhi lighairihi, hadha iqrar. Na hii inaingia chini ya ikhbari, inaingia chini ya mazungumzo. Yani mtu akizungumza kuhusiana na haki, mtu akizungumzia kuhusiana na haki inagawanyika sehemu mbili katika sheria. Rakizu sasa. Kuna ikhbar khas na kuna ikhbar am. Kuna ikhbar khas na kuna ikhbar. Wewe ukienda kwa kadhi ukizungumza, kuna hiyo ni ikhbari. Ukiwa utazungumza mimi hivi nazungumza na nyinyi, kuna hii ni inaitwa ikhbar. Sasa kuna ikhbar khas na kuna ikhbar am. Ikhbar khas kutokana na lile neno tukisema ikhbar khas, yani wewe wazungumzia mtu mmoja au wawili, yani mtu muayyan, sio? Lakini ikhbar am unazungumzia nini? Kitu kutokana na alfadhi. Jamani, tuelewane. Kuna ikhbar khas na kuna ikhbar am. Ikhbar khas yani wamzungumzia mtu mmoja, hii kadhia ni husu mimi na Mukhtari tu, kadhia hii ni husu mimi na Muhammad Ali tu, ama yamhusu Ahmad na Idris peke yake, ile ni ikhbar khas. Ikhbar am la, ni kitu am, ima kwa Waislamu wote au wengi au wanaume au kundi fulani. Tumeelewana? Hiyo ni ikhbar am. Sasa ikhbar khas, kuna hii ya kwanza ambayo ni iqrari. Iqrari huwa al-ikhbaru bihaqqi al-ghairi alayhi, ndio hiyo hapo. Ikhbaru shakhsi ni kueleza kwa mtu, ni kutoa habari, mtu atoe habari kuhusiana na haki, yani anadai kuhusiana na haki alayhi, ambayo yeye anadaiwa. Vizuri, hiyo ni iqrar. Katika ikhbar khas ya pili kuna da'wa. Da'wa ni nini? Da'wa kwenye matni ya Bijaa kwa mmesoma. Hamutalii ndugu zanguni, hamutalii, ma turaji'un, la budda an turaji'u matna Abi Shujaa, ala al-aqal turaji'una ma turidun. Ha, man raja'a hadha al-fasl al-yawm? Man raja'a al-fasl al-madi? ها؟ راجعت؟ أها، وقرأتم الاقرار أو ما قرأت؟ اقرأوا ما مضى وما يأتي. زين، اقرأ ما مضى وما يأتي هكذا، وإلا لا يكذبون، sio danganya. Mkitwalii ndo mwakumbuka, ah, ustadh hapa alisema hivi, ah, alisema hivi, alisema hivi. Hapa mimi sikuelewa. Kisha utakuja utauliza, kama hutwalii, mimi naona hamuulizi maswali nafikiri mmeelewa. Lakini pia inaweza kuwa hamuulizi maswali maana yake hamjui. Yaani maana yake hamutwalii. Maana kama hutwalii hutojua kama hujui. Ukitwalii utaona ah, mbona hapa amesema hivi? Alafu itaaliki ustadh akusherehesha. Hebu ustadh itaaliki ni vipi? Ah, hakadha. Hakadha nataallam. المهم، ما معنى الدعوة؟ الدعوة هات هي الدعوة إلى الله. ما معنى الدعوة؟ الدعوة هو الإخبار عن حقه أو عن حق له على غيره.
Dawa ni kinyume cha iqrari. Iqrari wewe umesema kwa wewe unadai wa. Dawa ni unasema wewe unadai. Mimi nimeenda kwa kadhi. Kadhi wetu alikuwa nani hapa? Ule wajua kadhi maarufu ule. Hapa kadhi bado hatujampata. Kadhi ni Abdul Aziz tuseme. Haya. Abdul Aziz ndo aka strict. Hao wengine wafanya machezo. Yule Idrisi pia angefaa kwa kadhi lakini mnyonge. Kadhi Abdul Aziz. Mimi nimekwenda kwa Abdul Aziz. Nikamwambia Abdul Aziz, bwana angalia, mimi yule Adam Store ananidai shilingi 100. Hiyo ni nini? Iqrar. Ikhbaru shakhsi bihaqqin alayhi. Mimi nimemueleza kwa kuna haki juu yangu dhidi yangu, mimi ndo nadai wa. Wazi? Haya, nimekwenda nimemwambia bwana mimi namdai Boru ngapi? 100. Hii ni nini? Dawa. Mimi nimeenda na madai. Nimeenda na madai. Hii inaitwa dawa. Al-ikhbaru bihaqqin lahu ala ghairihi. Hizi hurufu al-jarr muhimu sana. Hizo ndo zinatofautisha maana. Al-ikhbaru bihaqqin ala ghairihi lahu, hiyo ni dawa. Sawa? Kisha kuna shahada. Ma maana shahada? Kutoa ushahidi. Ma maana shahada? Ukitumia hizi hizi alfadhi na hizi hizi hurufu al-jarr. Al-ikhbaru bihaqqin ala ghairihi li ghairihi. Ha? Da'wa al-ikhbaru bihaqqin lahu ala ghairihi. Ni mtu kueleza, kuzungumza, kudai haki yake yeye ambaye anamdai mtu mwingine. Shahada ni haki ambayo ni ya mtu mwingine ambayo anadaiwa mtu mwingine, ndio shahada. Mimi nimekwenda nimemwambia Abdul Aziz, bwana angalia Abdul Aziz, Idris amdai Ahmad 100. Hiyo si iqrari wala si da'wa, hiyo ni shahada. Al-ikhbaru bihaqqin ala ghairihi li ghairihi, hiyo ni nini? Shahada. Sawa. Hizo ndio ikhbari tatu ambazo ni yani inaitwaje? Al-ikhbar bil khas. Al-ikhbar bil khas. Sasa kuna al-ikhbar bil am. Al-ikhbar bil am ziko aina mbili. Al-ikhbar bil am ziko aina mbili. Nyinyi wengi, nyinyi ambao mna taaliqat hizi zipo kwenye taaliqat, msome tu mtazipata. Mimi nakariri kwa wale ambao hawana taaliqat. Hiyo taaliki hapo utaona taaliki namba ngapi? Kwa nuskha yangu ni taaliki ya pili, namba 2, utaona. Lakini sasa mpaka manake kuna dhamiri nyingi hapo, kuna hurufu aljari nyingi, mpaka urakiz ukisikiza ndo utafahamu zaidi. Haya, al-ikhbar bil ami, yani sasa ni yale maelezo kwa am, zinakuja aina mbili kwa ufupi. Manake ikhbar am ni kama la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Ikhbar am inagawanyika aina mbili. Inaweza kuwa wewe unazungumzia kitu ambacho ni mahsus, yani kitu ambacho kimeonekana ama kimesikika ama kimenuswa ama sawa. Na inaweza kuwa unazungumzia hukumu, kitu ambacho si mahsus. Yani kwambia hukumu ya swala ni, wewe utaniambia lazima ile ni. Nikikwambia hukumu ya swala ni, ukaniambia swala ni wajibu, ile ni kitu ambacho ni mahsus? La. Kwa hivyo inaweza kuwa wewe unazungumzia kitu ambacho ni mahsus. Hii inaitwa riwaya, ndio riwaya mahadithi. Fal ikhbaru bil am idha kana min mahsusin, ikiwa unazungumzia kitu ambacho kinahisiwa ni riwaya. Wewe unapokea kilichotokea, wewe unakuja utuambia bwana mtume alifanya kadha, akafanya kadha, akafanya kadha, ile ni nini? Riwaya. Ile inaitwa riwaya. Hii ni ikhbar bil am. Sawa. Kisha mara nyingine ile ikhbar inakuwa kwa hukumu, yani kitu ambacho si mahsus. Sasa zungumzia hukumu ya kitu, ha? Na hii ikhbar aina hii ambayo si mahsus afwan, inagawanyika chini yake inagawanyika aina mbili. Wewe ukiwa wazungumza, uweza kuwa wazungumza na yule mtu ukimpa hukumu ni lazima ile hukumu aifuate. Tuelewana? Na hapa ndo unajua namna ambavyo maulama hawana taasubi, hawana ulazima na elimu ya akhi ni jambo ajibu. Kuna mtu akikupa hukumu lazima uifuate, lazima.
Lakini kuna mtu akupa hukumu si lazima uifuate. Mufti yani ile mufti jikubwa kama Imam Shafi akikupa hukumu lazima uifuate? Si lazima. Si lazima. Kama ingekuwa ni lazima ingekuwa watu wote basi lazima madhehebu ya Imam Shafi. La. Kuna katika sheria kuna mufti na kuna qadhi. Qadhi ile hukumu atakayokupa ni lazima uifuate. Huna khiari. Huna nini? Khiari. Sawa. Lakini mufti ile hukumu anayokupa una khiari. Waweza mkataa mufti ule uende kwa mufti mwingine, mahali ishkali. Hakuna shida. Hakuna tofauti kabisa. Yani hakuna tofauti. Hakuna ishkali kabisa. Oh, umemtagua Imam Abu Hanifa? La bas, umur tayyib. Umemtagua Imam Shafi? La bas, haina neno. Umemtagua Imam Ahmad? La bas. Umemtagua Imam Malik? Marhaba. Ndio ukaona hawa watu hawa jamaa zetu ambao hawataki wewe lazima tu na yule wake anamtaka yeye tu ndo shekhe. Mpaka juzi na mwingine wallahi gharibi yani. Anakuja anamfananisha al-Imam Shafi'i na Albani. Wallahi ana hata jambo la kusikitisha. Haja asema huu ni muhaddith mutqin sijui ni huyu Imam Shafi maarufu katika fiqh. Subhanallah. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi afana min kathiri mimma ibtala ghayrana. Almuhim. Na kwa hivyo hii ikhbar ya hukumu, wewe ukiwa unatoa hukumu unaweza kuwa unatoa kuwa wewe ni kadhi na unaweza kuwa unatoa wewe ni mufti. Ukasema hii hukumu ambayo ni yani ikhbar ya hukumu. Ikhbar tunasema kuna khas na kuna am. Khas tumemaliza. Am tukasema inagawanyika aina mbili, imma unazungumzia mahsus ama unazungumzia hukumu, ambayo hukumu yani kitu ambayo ni ghair mahsus, kitu ambacho hakihisiwi, sio? Ambayo ni mahsus tukasema ni riwaya. Hii ambayo si mahsus, ambayo ni hukumu, inagawanyika namna mbili. Kad yakunu ala wajhi al-ilzami, kad yakunu ala wajhi al-ilzami, inakuwa kwa namna ya kulazimu, kulazimisha, inakuwa ni lazima uifuatilie. Fa hadha yusamma ish? Qada'an. Hadha yusamma qada'an. Ikiwa ile hukumu iliyotolewa, mimi nimekupa habari ya hukumu, nimekupa habari ya hukumu, nimekwambia hukumu ya jambo fulani kadhaa. Ikiwa mimi naweza kukulazimisha uifanye ile hukumu, uifuate ile hukumu, basi hii inaitwa qadha. Ama in lam yakun ala wajhi al-ilzami fahuwa fatwa. Fahuwa fatwa. Yule mwenye kuzungumza ndo mufti, lakini ile ikhbari yenyewe ni fatwa. Kwa hivyo fatwa, ukisikia mufti fulani amesema hukumu ya kitu fulani ni kadha, moja kwa moja alosoma, hata kama alosoma kidogo tu anajua oh, kwa hiyo mimi naweza amua kufuata mwingine, sio mambo ya kukufurishana. Kutana watu wa bid'a, wewe umemshika huyu, mimi nimemshika yule. Sisi ambaye hafai kukhalifiwa ni mtume tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini yani katika wanadamu, lakini mtu kama mimi na wewe ya akhi, mafhum au مش مفهوم Muhammad Ali? Na ghair mahsus ni hukumu. Sasa ghair mahsus ni hukumu, utasema idha kana ala wajhi alilzami, ikiwa ni kwa kulazimisha, yani ile hukumu wewe umenieleza ni kwa namna ya kulazimisha. Yani wewe kwa mfano ukienda kwa kadhi, ama ile mimi nimeenda kwa kadhi, mimi na nani tukapigana, nani hapa kidogo yoka kama ameteta teta sana wako, yeye wasema hivi mimi nasema hivi, yeye wasema hivi mimi nasema hivi. Kadhi akatoa hukumu. Kadhi akatoa nini? Yeye ametoa hukumu, sio? Hiyo ni ikhbar ama si ikhbar? Ni ikhbar na ni am. Ni ikhbar na ni am. Maana ni si sawa, ile kadhia ni baina yangu na yake, lakini yeye ni kadhi huyu. Yeye hatoi ikhbar kama khas tu kwa mtu mmoja, yeye ni am. Lakini ile hukumu aliyoitoa yeye, hii mfano huu kidogo una shida. Mfano rahisi, kadhi ametangaza mwezi umeonekana. Madhbut. Kadhi ametangaza mwezi ile ni ikhbar am ama si am? Ni am. Na yeye nani? Lazima tumfuate. Bas. Hadha ala wajhi al-ilzam. Fa idha kana ala wajhi al-ilzami fa huwa qada'un. Ikiwa ile ikhbar ambayo ni am imekuja kutokana kwa namna ambayo inakulazimu wewe kama Muislamu kuifuata, basi ile inaitwa nini? Qadha.
Lakini ikiwa ni mufti, mufti ameketi akaulizwa hukumu ya nini? Okoa jahazi. Akasema okoa jahazi ni riba. Akasema okoa jahazi ni riba. Je, lazima umfuate? Si lazima umfuate. Si lazima umfuate. Wazi au msh wazi? Sawa. Hii inaitwa nini? Hii inaitwa fatwa. Hii inaitwa fatwa. Kwa hivyo ikhbari kuna am na kuna khas. Khas kuna iqrari, kuna shahada, kuna da'wa. Kisha am kuna mahsus, inaitwa riwaya. Fa in kana hukman, fa in kana ala wajhi al-ilzami faqada, in kana ala wajhi, yani ala ghairi al-ilzami fa fatwa. Alhamdulillah. Sasa umeelewa? Ama swali liko wapi hata? Nimekuchanganya wapi?
Ya ikhbar bil
Ikhbar bil am yani ni maelezo ya upana. Wewe mazungumzo yoyote ambayo mtu anakuja anazungumza kuambia watu wengi, ni mazungumzo ambayo hayamhusu mtu mmoja, bali yanahusu watu wengi. Hayahusu tukio khas, hayahusu tukio moja, yanahusu matukio mingi. Ile inaitwa ikhbar bil am. Sawa, ama al ikhbar al am. Sawa? Sasa ukiwa unazungumzia matukio mengi, unaweza kuwa ima unazungumzia hukumu ya jambo, au unaweza kuwa unazungumzia kitu ambacho umekiona au umesikia ama umenusa, ama yani kitu mahsus. Sio? Ikiwa wazungumzia kitu mahsus, ile ikhbari inaitwa nini? Riwaya. Maana wewe unapokea, bwana Mtume alifanya hivi hivi hivi, ile ni riwaya. Sawa ama si sawa? Kwanza. Kisha ikiwa wewe huzungumzii kitu mahsus, unazungumzia hukumu, unazungumzia hukumu ya jambo, hukumu ya kitu, tutakwambia ikiwa ile hukumu wewe ulioitoa ni kitu ambacho lazima watu waifuate, maana yake wewe ni kadhi, sio? Basi ile hukumu inaitwaje ama ile ikhbari inaitwaje? Qadha. Sawa. Lakini ikiwa ile hukumu uliotoa si lazima watu waifuate, watu wanaweza kufuata mtu mwingine, basi ile inaitwa fa. Sasa umeelewa? Allahu a'lam. Kwa hivyo hizo ndo ikhbarati katika sheria. Hizo ndo ikhbarati katika sheria. Haya. Sasa turudi kwenye ikrari yenyewe jamani. Kuna masala ambayo nyinyi wenyewe kwenye matni ya Abi Shujaa mmesoma. Masala mmesoma kwenye Abi Shujaa. Hukmu rujui anil iqrari, sio? Hukmu rujui anil iqrari. Iqrari kama tulivyosema. Mimi nikienda kwa kadhi nikamwambia kadhi, bwana mimi nadaiwa, Adam Stone ananidai. Ile ni haki ya nani? Haki ya mwanadamu. Mimi nikienda kwa kadhi, mwambie kadhi, mimi sasa kusema mimi. Mtu amekwenda kwa kadhi akamwambia mtu Zaid bin Anas, akamwambia kadhi, mimi nimezini. Ile ni haki ya nani? Haki ya ndio maana kwenye matni ya Bishia kwambia walmuqirru bihi walmuqarru bihi darbani, haqqullahi ta'ala wa haqqul adam. Ndio hizi sasa mbili. Sawa? Haya. Haki ya mwanadamu haisihi kurudi nyuma. La yasihu rujuu an haqqi al-adami. Hakuna mzee. Mimi nishasema huyu ananidaimia, imekula kwangu. Yani ndo lazima nimlipe. Hata kama baadaye nitasema bwana ninaghafilika, ninakosea, hakuna cha kukosea. Ushakubali, ushakubali. Tumeelewa? Ushakiri. Ushafanya nini? Ushakiri, basi lazima utimize. Hiyo mshasoma hiyo. Hii nikukumbushana tu. Na?
Hata kama hakudai.
Ha?
Hata kama alikuwa hakudai.
Hata kama hakudai. Sisi haituhusu. Madamu wewe umekiri, utajua mwenyewe sasa. Labda tu umfuate umwambie, lakini unajua angalia mimi nilikuwa nasema labda hata kwa hunidai ya akhi. Mimi nimeghafilika tu. Yeye akikubali sawa. Lakini kadhi lazima kulazimisha ulipe. Kisha nyinyi ikiwa mtakubaliana hapa na usinilipe, yamekwisha. Lakini kwa kadhi tukwambia lazima kadhi asimamishe dhahiri al-hukm. Sawa? Haya. Kuna na haki nyingine ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, lakini haiporomoki isipokuwa kwa ushahidi. Haiporomoki isipokuwa kwa ushahidi, kama zaka. Hapo si haiporomoki isipokuwa kwa ushahidi. Haiporomoki kwa shubha. Haiporomoki kwa shubha. Nyinyi mwajua kuna ile hadithi maarufu, idraul hududa bishubuhati.
Wacheni hadi, usimpige mtu hadi kukiwa na shubha. Mtu amezini, waliyadhu billahi, ukatokea shubha yote tumwambia asipigwe hadi. Ama ameiba, tulipokuwa tunazungumza ni wale. Tukizungumza hadi sariqa na wale tulioambia, lao mtu ataiba. Kisha akapelekwa mbele ya kadhi na kukatwa mkono, akasema wajua, lakini kadhi, ile kofia mimi nilioiba ile kofia 30,000. Si unajua kuna kofia za 30,000 za kila mtu. Kadhi, ile kofia nilioiba ni yangu. Kadhi hawezi tena kumkata mkono. Anaitwa as-sariq adh-dharif. Mwizi huyo ni faqihi, ni mjanja. Aliposema vile moja kwa moja kadhi sasa itabidi aanze kuangalia upande wa kuhukumu, kofia ni ya nani? Je, ni ya yule alioiba ama alioibiwa? Haya itafute itafute. Hata mwisho akija akijua kuwa ni ya yule alioibiwa, yani huyu mwizi amedanganya, bado hakatwi mkono. Kwa sababu gani? Kushaingia shubha. Kwa hivyo kuna haki za Mwenyezi Mungu, rakizu. Kuna haki za Mwenyezi Mungu. Sisi tunazungumzia kukatwa mkono tu, mambo mengine ya kurudisha ile mali ikithubutu atarudisha. Kuna haki nyingine ambazo zinaporomoka kukiwa na shubha. Kuna haki ziporomoka hata kukiwa na shubha. Mfano zaka. Zaka iporomoki mzee. Hata kwa shubha zaka ni lazima ufanye nini? Basi pia zaka haitwaje? La yasihu rujuu anha. Hauwezi wewe ukishaweka ikrari. Bana kadhi, mimi uenda kwa kadhi. Kadhi, mimi bwana nadaiwa zaka mbuzi wawili. Nilikuwa na mbuzi 130, nilikuwa nafaa kutoa nini? Mbuzi wawili sikutoa, nadaiwa. Hata baadaye ukaja ukasema mimi nilikuwa nadhani nadaiwa, kumbe sidaiwi. Ushakubali, lazima utoe. Ni haki ya Mwenyezi Mungu, lakini haiporomoki kwa shubha. Ama haki ya Mwenyezi Mungu ambayo inaporomoka kwa shubha, hiyo haina nini? Haina inaitwaje? Unaweza kurudi, afwan. Unaweza kurudi. Mfano sasa ndio hiyo hadd sariqa. Umekwenda kwa kadhi wewe mwenyewe, ama mtu amekwenda kwa kadhi akamwambia kadhi Abdul Aziz, bwana mimi nimeiba, nataka unisimamishe nini? Hadi. Kadhi akamwambia haya, kesho njoo, ama akamfunga, kesho ataka kufanya haji, akasema kadhi sijaiba. Pale kushaingia nini? Shubha, sio? Hakatwi mkono. Isipokuwa ukija mashahidi, story nyingine. Yeye mwenyewe alikuwa amejipeleka kisha akakataa. Tumwambia hapa yasihu rujuu, anaweza kufanya nini? Kurudi. Hiyo mmesoma kwenye matni ya Bishujaa. Hiyo hapa kwambia. Fa haqqu Allah ta'ala yasihu rujuu anhu. Yasihu rujuu fihi an al-iqrar bihi. Oh, wazi au مش واضح؟ Mpaka hapa wazi? Haya. Ma huwa al-afdal? Kama ni haki ya Mwenyezi Mungu, shuf. Al-afdalu arrujuu. Sio kuwa tu inajuzu wewe urudi baada ya kufanya ikrari, bali bora zaidi ni urudi. Yani waliyadhu billah, mtu amezini. Mtu amezini. Akaenda kwa kadhi akamwambia kadhi, mimi nimezini. Tumwambia yasihu rujuu anhu, yani anil iqrari. Anao khiari ya kufanya nini? Ya kutaraja, ya kurudi nyuma. Bal al-afdalu arrujuu. Bora zaidi niende kwa kadhi amwambie kadhi, mimi nimetaraja bwana, sikufanya nini? Sikuzini. Namwambia ni bora, angalia. Wal afdal min dhalika an la yadhhab ila alqadhi aslan, an la yuqirra aslan. Al aula min dhalika an la yuqirra aslan. Bora zaidi kuliko hizo zote ni mtu asende akakiri mbele ya kadhi akamwambia bwana kadhi, mimi nimezini. Waliyadhu billah, wewe unazimu bwana. Bal yatubu bainahu wa baina Allah wa baina rabbih. Bali aketi atubu kwa Mwenyezi Mungu, baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu. Atubu ya akhi, inshallah Mungu atamsamehe. Wazi au msh wazi? Hapa mzee, naona watu waniangalia mimi sijui muelewa leo. Hata muandiki, sema muelewa vipi? Shauri zenu. Sawa eh? Bora zaidi ni arudi ile ataraja kwenye ikrari yake. Bal bora zaidi na zaidi ni hata asikiri kabisa. Naam?
Yule ambaye akubali kutaraja,
Sikuelewi sauti.
yule ambaye akubali kutaraja,
Hakubali?
taraja.
Haina neno. Atapigwa hadi. Si kama yule sahaba alikuwa kwa mtume akamwambia ya Rasulullah zanaitu. Wallahi. Masahaba walikuwa na moyo bwana. Ya Rasulullah zanaitu. Bwana mtume akageuka. A'radha anhu, a'radha anhu. Mpaka bwana mtume akamuuliza abika junun, wewe una wazimu?
La'allaka gabbalta, huenda tu labda umebusu. La'allaka lamista, huenda tu umefanya nini? Umegusa. Ya Rasulullah zanaita. Chuma kasimamishiwa hadi. Hapa ndo maulama wakafahamu kuwa bora ni mtu afanye taraja, afanye tarajui, atarajai. Kwa sababu gani? Bwana Mtume hakumwambia sema huku zini, hakumwambia danganya. Lakini Bwana Mtume alikuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hataki ile ikrari yake. Ndio maulama wakafahamu, kwa hiyo bora mtu afanye nini? Manake pia katika hadithi Bwana Mtume anasema manibtulia bimithli hadha, mtu akipatwa mtihani na kitu kama hiki falyastur nafsahu ama falyastatir bisatrillah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, basi ajistiri kwa satri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Waliyadhu billah, Mungu amekuonja na madhambi fulani, hebu jistiri na umuombe Mwenyezi Mungu toba kila wakati. Tamam. Lakini masahaba ni watu walikuwa na imani. Yeye alikuwa yuamini, mimi nikipigwa mbati, nikipigwa mawe nikifa ndio nitasamehe. Mimi nafikiria hivyo mzee. Sisi tunafikiria utauawa. Wallahi. Lakini wale kwa akili yao ile ndo kafara. Juzi mmesomewa hadithi hapa. Jana sijui kwenye taalimu mmesomewa hadithi, lakini sijui mwasikiza hiyo taalimu ama mwalala. Yule mwanamke aliozini kaambiwa tauba yake ingegawanywa kwa watu wa Madina 70. Mzee ingewatosheza. Ni mchezo. Haya, tuende sasa kwenye matni. Tumalizana hapo kwenye hiyo taaliki ya kwanza. Asema arkanul iqrari. Nguzo za nini za iqrari? Akwambia arkanul iqrari arba'atun. Nguzo za iqrari ni nne. Muqirrun. Muqirrun nani? Wazi hadha. لأنه أقر يقر. أقر يقر. أقر يقر. أقر يقر إقرارا فهو مقر. Sawa. Kisha wa muqarrun lahu. Muqirrun ni yule mwenye ismu fa'il, sio? Yule mwenye kufanya kukiri, mwenye kukubali, bwana mimi nadaiwa, bwana mimi nakadha, bwana mimi nakadha. Kisha muqarrun lahu ni yule mwenye kufanywa iqrari. Yani sasa mimi nimesema bwana mimi nadaiwa 100. Nani yukudai 100? Muhammad Ali. Sasa huyo ndo muqarr lahu. Huyo ndo nani? Muqarrun lahu. Kisha kuna muqarrun bihi. Muqarrun bihi ni kile kitu nini mbaya?
Qara lahu ni mwenye kudai.
Mwenye kudai tuseme. Unaweza kusema mwenye kudai, sawa. Yaani yule ambaye anastahiki haki, yule mwenye haki, sawa. Kisha kuna muqarrun lahu. Muqarrun lahu na muqarrun bihi, afwan. Muqarrun bihi ni kile kitu ambacho sasa kinadaiwa. Sawa, ni kile kitu ambacho kinadaiwa. Kwa hiyo mimi kwa mfano nikimwambia ananidai 100, basi ile 100 ndo nini? Ndo muqarrun bihi. Ile ndo muqarrun bihi, afwan. Muqarrun bihi. Kisha mwisho ni sigha. Kisha mwisho ni sigha. Sio? Hai. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, shurutul muqirri. Shurutul muqirri, masharti ya muqirr, yule mwenye kufanya iqrar, mwenye kusema kuwa anadaiwa. Akwambia itlaqu tasarruf. Itlaqu tasarruf ni awe yeye, yani itlaqu tasarruf sheria imempa ruhusa fanya tasarruf, si hiyo tumepitia kitambo eh? Sawa. Yani awe ni mukallaf na awe ni rashid. Lao mtoto mdogo akaja akasema, ya salamu. Unajua jana mimi nilikuwa nawasomea wale na waatibu kidogo. Wewe kama mwanafunzi hususan faslu rabi, lazima ushughulishe akili. Lazima ushughulishe akili yako. Sio kila kitu mpaka uambiwe. Fahamu. Sema itlaqu tasarruf ilikuwa sisi asla hatufai kusherehesha moja kwa moja. Yani wewe unajua lau akija mtoto ikrari yake basi. Lakini sisi watu haribu wakati, mara nyingine mwashangaa twabaki kwenye vitu kwa sababu subhanallah, kila kitu mpaka muelezwe mafuhumu yake, mafuhumu al-mukhalafa yake, mafuhumu al-mukhalafa yake. Time unakwenda bwana. Atakuja mtu akuuliza, oh ustadhi na majnuni. Ewe nishakwambia ya akhi, shurutul muqir ni itlaqu tasarruf khalas. Wengi tuko hivyo. Na tumesoma mara nyingi itlaqu tasarruf, hiyo ndo mantuki. Mafhumu ni nini? Yani sual law sa'altu fi al-ikhtibar al-an, bila kusherehesha nikakuuliza kwenye mtihani. Sasa akaja mtoto akafanya ikrari, hukumu yake ni Wafaa kuniambia nini? Nikikuuliza illa لأنه ليس مطلق التصرف bas. Utasema ustadhi hukutufundisha. Sema. Haya. Kwani nyinyi mmesoma hapa inaitwaje? Shurutu salat, satrul aura. Lau ukaambiwa tu shurutu salat istiqbalu alqibla. Sheikh akaja hakushereheshea kitu, angalia. Hakukushereheshea kitu. Akawa katika masharti ya swala nini? Kuelekea qibla. Kisha akaja kwenye mtihani akauliza, lau lam yastaqbil alqibla ma hukmu salah? Sasa hivi leo umesoma mpaka yakuti ndio wasema haijaswihi. Haitoswihi. Lakini yule mwanafunzi anaweza kuja kwamba ustadhi hujatusomesha. Hujatusomesha. Wewe watoto level sawa, nenda mimi naambia challenge. Nenda katafute mtoto muulize swali kama hili. Ya akhi, wewe ushasoma masharti na umejua ashartu huwa ma yalzamu min adamihi aladam. Maanake ikiwa haiko ile basi ile aqdi haija. Hakadha namshi. Haya, itlaqu tasarruf. Sawa. Faman laysa mutlaq at-tasarruf la yasihhu minhu ايش؟ La yasihhu minhu al-iqrar. Kisha قال wal ikhtiyar. Naam. Na yule mtu afanye kwa khiari. Fala ukriha la yasihhu al-iqrar. Chuma Tutaje mimi nimemwendea nani hapa ndo akamnyonge kidogo niza mdhulumu dhulumu Boru. Wakampole hivi ama wako. Lakini sasa Boru wako nishapiga naye mfano. Kamshika matai mzee. Twende angalia. Mwambie yule Abdul Aziz kadhi sasa. Mwambie kadhi kuwa wanidai mbele. Manake mimi najua akimwambia kadhi, kadhi atamlazimisha nini? Haiswihi. Ama nikampiga ile design. Mara nyingine mtu anaulizwa, wewe ufanya makosa fulani? Sijafanya. Kadhi akamchukua akamtia jela. Pigwa akapigwa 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 akapigwa. Wewe sema umefanya, akasema nimefanya. Haiswihi. Wewe umempiga. Ile ni ikrari, lakini hakuna ikhtiyari pale. Maskini mtu yuona yuenda kufa, lazima atasema amefanya, kumbe ataja hajafanya. Wallahu a'lam. Kisha kuna shurutul muqarru lahu, shurutul muqarri lahu. Sawa. Tukome hapa inshallah. Tukome hapa inshallah, tutaingia. Sawa, tutakoma hapa inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah awalan wa akhira.